Niseme haya Cheptulu ilikuwa inaongozwa na ndugu anaitwa Douglas Jiveti. Kiongozi alikuwa anaitwa Douglas Jiveti. Wakaenda Kipsigis Girls, tunaenda huko juu, ilikuwa mwaka wa 2000, I think ile kwenda nje kuhubiri injili, mimi nabeba maspika 2000 pale hivyo. Tulikuwa tunatoka kwa shule moja, I was driving, na unajua mwandazimu wa matatu. Mimi katika ile hali ya karibu hiyo gari na speakers tu na kila kitu, Mungu akanipa neema, nikapata the president. Huyo mzee alikuwa anaitwa Choi, gari la serikali, kaguza mlango wa driver. Bwana asifiwe sana. Mungu akatusaidia kwa 80,000, and this guy is earning less than 10,000, is being told to
Tisha taifa.
When we have the right people in leadership,
Iwapo tuna viongozi katika uongozi mzuri,
the grace and the favor of God is upon that nation.
ya kwamba tutakuwa na kibali cha Bwana juu ya taifa hilo.
When the right people are in leadership,
Iwapo watu wafao wako katika uongozi,
the people live in peace.
watu huishi kwa amani.
But when the wrong people are in leadership,
Lakini iwapo watu wasiofaa wako katika uongozi, watu huishi kwa kuteseka, watu huishi kwa kilio.
people live in suffering. People live in crying. And I'm praying for Kenya in Jesus' name,
Naombea taifa la Kenya kwa jina la Yesu,
that the nation of Kenya shall be led by the righteous people.
ya kwamba taifa la Kenya litaongozwa na wenye haki,
People full of integrity.
watu ambao wamejaa uadilifu,
People are concerned with the welfare of people.
watu ambao wanahusika sana na matakwa ya watu, si wale ambao wanataka sana matumbo yao,
Not people are concerned of their stomachs. But people are concerned of the welfare of people.
bali wale ambao wanahusika sana na matakwa ya watu.
And I'm praying also for Kenya, that we shall raise up the servants of God,
Pia naombea taifa la Kenya ya kwamba tutapata kuwainua watumishi wa Mungu
who shall have heart for the people of God, and who shall not manipulate the people of God.
ambao watakuwa na mioyo ya watu na hawatawaelekeza vibaya watu wa Mungu.
So we as a ministry, together with the other ministries, which are of like mind, we have made up decision.
Hivyo basi sisi kama huduma pamoja na huduma nyingine ambao ni wa nia moja kama sisi, tumefanya maamuzi
Righteousness shall exalt this nation.
ya kwamba haki itainua taifa hili.
We shall walk in integrity.
Tutatembea kwa unyoofu, tutatembea katika ubora,
We will walk in excellency. And the people are under our leadership.
na watu ambao watakuwa chini ya uongozi wetu
They will take us as a role model.
watatuchukulia kama kielelezo.
We shall tell them what to do and we shall show them how to do it.
Tutawaambia cha kufanya na kuwaonyesha jinsi ya kufanya.
We shall not tell them to walk in integrity and then we compromise ourselves.
Hatutawaambia kutembea kwa unyoofu nasi tutatembea kinyume, ila tutatembea kwa mfano,
But we shall live as an example. Because the servant of God, Paul says,
kwa sababu mtumishi wa Mungu Paulo anasema
emulate me as I emulate Christ.
kwamba niigeni ninavyomuiga Kristo,
Follow me as I follow Christ.
nifuateni jinsi vile ninavyomfuata mimi.
I want to remind you, God has the remnants.
Nataka nikwambie kwamba Mungu ana masalio,
The people who have been called by God
watu wale ambao wameitwa na Bwana
and are all over our country.
na wamesambazwa kila maeneo ya nchi,
Run and submit under those people.
ukapate kukimbia na ukapate kujitiisha chini ya hao ambao wanapata kusikiza mawazo ya Mungu, watakupeana mwelekeo wa Mungu.
They will give you the mind of God. And they will give you the direction of God. And that is what is required in our nation.